Nyuma kusahihisha kwamba amesema sawa au ametoka nje ya katiba. Sasa hakuna mahali panaposema unaweza ukakomboa mauti kwa fedha, na hakuna mahali panasema utaniangalizia kwa fedha. Hiyo wanafanya waganga wa kienyeji, sio watu wa Mungu. Lakini anazeekea kanisani, hana ufahamu. Ndio mahali lilipo kanisa la Tanzania. Tunatamani Mungu atutumie tuweze kuwasaidia watu wajue mamlaka walionayo. Okay, nilimwambia yule mama, fanya kitu kimoja, niamini kwamba hautakufa. Lakini kwa sababu ana hofu ya kifo, nilikuwa namuona moyoni, huyu anaweza kusema nisifi alafu nikafa. Nilipoona hana imani hiyo, nilimwambia mama, sikiliza, yule amesema utakufa, amekuangalizia kifo usichokijua. Mimi nimekuambia mambo unayoyajua kwamba kuna habari umepewa ya kifo. Jaribu kuwaza, nabii amejuaje kwamba kuna mtu amenipa habari za kifo? Hiyo inaweza kukusaidia. Lakini mbili, nikamwambia okay, fanya kitu kimoja, niamini mimi kwamba nimetoka kwa Bwana, nimekuambia usife. Cha pili, mwamini huyo aliyesema utakufa, uza aliye gorofa lako, mpe hela. Uwe wote umetu amini, shetani na Mungu. Haleluya. Akasema, nabii, nimeamini kwamba sifi. Nikasema sasa jambo moja limebakia, mwambie huyo nabii kwamba amekuja nabii wa Mungu anaitwa fulani fulani fulani, ameniambia mambo yote uliyokuwa unaniangalizia, na amesema sitakufa. Amenipa maagizo kwamba usirudie tena kunitabiria. Haleluya, haleluya. Ukirudia yale ulionitabiria mimi yatakupata. Kwa nini? Nilisema huyo sio nabii, huyo ni mtu anayehitaji kuchukua fedha zako. Tunafanya service, tuna charge. Kama kuna watu wanaroga biashara yako, unajaza full charge, alafu unasimama dukani. Wachawi wanapata kizunguzungu, wanaondoka mbele yako kwa mwezi mzima. Utaona mema, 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 mema daima.
Amina.
Kwa hiyo watoto wa Mungu, malengo yetu ni hayo. Tuombeeni ili tuende vizuri. Haleluya. Lakini Mungu alipotutuma sasa, alikusudia kwamba watu wa Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam wafike mahali wamuone Kristo alivyo. Unajua tatizo liko wapi? Dar es Salaam wako wahubiri, kwa nini sisi tumekuja? Sio kwamba sisi ni wahubiri kuliko waliopo, hapana. Lakini tumekuja kusema kile ambacho bado wenzetu hawakupewa kusema, sababu sisi ni viungo vya Kristo. Kila mtu amepewa kwa sehemu yake. Sasa tumekuja ili kujenga msingi kwamba kanisa sio dhehebu. Hebu mwambie jirani yako, kanisa sio dhehebu.
Kanisa sio dhehebu.
Ndio kazi ambayo tunaenda kuifanya Tanzania, ili watu wazaliwe mara ya pili, kutoka kuwa watu wa madhehebu wawe wana halisi wa Mungu. Leo ukiwauliza watu, Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Lakini ukimuuliza mtu leo habari zake, anasema mimi nimeokoka, nimempokea Bwana. Utamwambia okay, hongera. Baada ya kumpokea anasema nimempokea, nimekuwa MTAG, nimempokea, nimekuwa Mkatoliki, nimempokea, nimekuwa Mluteri. Biblia haisemi hivyo. Inasema waliompokea watafanyika wana wa Mungu, sio wana wa madhehebu. Sasa unapokuwa katika imani ya dhehebu ni jambo zuri, lakini halitakiwi dhehebu litawale mfumo wa utendaji wa kiungu kwenye maisha ya watu. Ni lazima Roho Mtakatifu aliunganishe kanisa liwe kama mtu huyu. Hapo ndipo tunaweza tukaanza kuona mafanikio ya kanisa Tanzania. Kanisa la Tanzania bado lina safa kwa sababu watu bado wameshikilia dini. Na mnakuja hata hapa mnajihadhari. Asije akasema tuwe tunasali hapa. Uwe na akili kichwani. Nataka moyo wako. Sawa? Moyo wako ujue kwamba unabadilisha, unakuwa mwana wa Mungu. Na ukisha kuwa mwana wa Mungu unakuwa mrithi wa mamlaka ya kiungu. Popote ulipo unatembea na nguvu za Jehova. Okay, kwa niongee hiyo point niweke sawa. Injili nayohubiri na nayokusudia kuhubiri Dar es Salaam sio injili ya kukufanya wewe uwe dhehebu fulani kutoka dhehebu fulani kwenda dhehebu fulani. Ni injili ya kukufanya uwe mwana halisi wa Mungu, kusudi Mungu akurudishie mamlaka yake kama mtoto wa Mungu. Leo kanisa la Tanzania lipo katika matatizo makubwa sana kama yepi. Nikuonyeshe. Anza kufikiria. Kanisa limekuwa dhaifu. Kanisa limekuwa dhaifu. Halina mamlaka ya kiungu. Kwa sababu ni kanisa ambalo limejengwa kwenye misingi ya unyonge. Misingi ya nini? Sio kama unaelewa. Unaelewa wewe? Kanisa limejengwa kwenye misingi ya unyonge. Unyonge gani? Watu wote wanasubiri kuombewa. Lakini Biblia inasema ukishafanyika mwana wa Mungu unabeba mamlaka ya Mungu ndani yako. Ilitakiwa sisi tuliookoka tusiombewe. Ilitakiwa tusisubiri kufanyiwa miujiza, bali tufanye miujiza. Miujiza na maajabu, sawa, yanafanyika kusudi wasioamini wamwamini Bwana. Hivyo naelewa. Lakini leo unakuta mlokole miaka 10, 20 kanisani bado anategemea aombewe ili mambo yaende. Sasa ni tatizo. Ndio maana unakuta wachungaji au watu wahubiri wana maisha ya juu, alafu kondoo maisha yao ni magumu sana. Hujawahi kuona? Unakuta mchungaji wako anatembelea gari la milioni 500, alafu wewe unatembelea ndala na ni muumini wake kwa miaka 10. Tatizo hilo ni kubwa kwa kanisa. Kwa nini? Siwezi kusema ana tatizo mchungaji. Nitasema una tatizo wewe. Tatizo lako umekuwa huna ufahamu kwamba Hamjui kwamba upako alionao Pastor Calbo tunaweza kuwa nao. Hamjui kwamba upako alionao Nabii Joshua na wewe una haki ya kuwa nao kwa sababu ni mwana wa Mungu. Sasa ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Nguvu nilionayo ambayo Mungu amenipa mimi binafsi nimeiona. Ninyi mnaokuja Morogoro mnafahamu. Yako mengi Mungu anafanya. Mabubu anasema, viziwi anasikia, viwete anatembea, wafu wanafufuka. Kwa nguvu ile ile. Sawa? Nguvu ile ile ndio iko ndani yako, ndani ya yule, ndani ya yule, ndani ya yule. Lakini kazi ni tofauti. Nataka uelewe vizuri sana. Kazi, kitabu cha 12 wa Korinto anasema kila mtu amepewa karama tofauti na mwingine. Pana tofauti za huduma, pana tofauti za karama, na pana tofauti za kutenda kazi, bali Roho ni yeye yule azitendaye kazi hizi zote katika wote. Hivi mnaelewa ninachosema? Mnaelewa? Bali Roho ni yeye yule azitendaye kazi hizi katika wote. Tofauti ya kazi, Roho ni yeye yule. Okay? Kwa hiyo kama nina upako wa kumfanya mfu afufuke, upako ule ule uko juu yako, lakini kazi yangu mimi ni kufufua wafu, kazi yako wewe ni kufanya biashara. Kwa hiyo kama nina upako wa kufufua wafu na wewe una upako wa kufanya mtu asiyetaka kununua anunue. Hivi unaelewa? Hamjaelewa. Natamani sijui niwarushie nini muelewe. Mnaelewa? Ndio tatizo la kanisa letu la Tanzania. Watu mko hapa mmevizia maombi, lakini maelekezo na mafundisho hamuelewi. Umesikia? Ha? Unaelewa? Upako nilionao mimi ambao umeufuata wewe leo ukuponya, kazi yake ni kuponya. Upako ule ule kwa nguvu ile ile, sawa? Una uwezo wewe ukautumia mume wako asikusumbue. Unaelewa? Unaelewa? Ha? Nguvu ni ile ile. Tatizo ni ufahamu. Kanisa linategemea nguvu kutoka kwa wahubiri liombewe. Lenyewe halitaki kukua ili liweze kumwakilisha Mungu kwenye maeneo ambayo linafanya kazi. Bombe. Una uwezo wewe kesho ukaamua upate kazi na ukapata. Sio tu kusubiri maombi ya Nabii Joshua. Haki yako tu kama mwana wa Mungu. Una uwezo wa kukomandi. Sawa, taasisi unayotaka kupe kazi ukiwa nyumbani ukasema mkurugenzi wa kampuni fulani au wa idara fulani, wizara fulani, nataka kazi unipe mimi katika jina la Yesu, na ukaenda kazini ukaajiliwa. Tatizo lenu mnategemea tu kuombewa, na kisha kuombea unasimuka tu hapa hapa. Ukitoka hapo nje unahisi haiwezekani. Why? Umepoteza mamlaka. Hivi mnaelewa ninachosema? Ndiyo kazi aliyonituma Mungu kufanya sasa, kurudisha mamlaka ya kanisa ambayo kanisa limeipoteza. Na nikuonyeshe, Petro alifungwa gerezani, alihukumiwa kufa kwa utawala ule wa Herode. Kanisa lilifanyaje? Kanisa, waumini walifunga milango ya nyumba, wakaomba, milango ikafunguka ya gereza. Yeye Petro alikuwa amelala, lakini kanisa liliomba, milango ya gereza ilifunguka.
Alipokuja Tabita anatoka, anamkuta Petro aliyefungwa gerezani yuko huru kwa mamlaka ya maombi ya waumini. Hivi mnaelewa? Ilikuwa ni mamlaka ya kanisa. Tuna haki ya kufanya miujiza. Una haki ya kumwita mtoto wako, njoo kijana wangu, kimbia. Una haki ya kumwita mtoto wako kwamba leo nakutabilia uende ukawa wa kwanza. Nenda. Na anaenda anafaulu, anakuwa wa kwanza. Wewe sio msubiri nabii, wewe unaweza. Nabii ni mtu ambaye tunamsubiri atupatie maelekezo tufanye nini iweje, sio atuombee. Nabii anaweza kukuombea ukitenda dhambi, ili Mungu, kwa sababu ukitenda dhambi unapoteza mahusiano na Mungu. Kazi ya nabii ni kumwomba Mungu akusamehe ili arudishe mahusiano, biashara iendelee. Lakini sio akuombee wewe upone ugonjwa wako wakati umeokoka. Uponyaji ni kwa ajili ya Waislamu, walevi, waganga wa kienyeji, sio nyie. Nyie mliookoka mnaweza wenyewe kuishi bila magonjwa. Ndio. Why? Biblia inasema ukinitumikia nitaondoa ugonjwa ulio kati yako na nitauweka juu ya maadui zako. Ataondoa. Lakini leo Wakristo huku nanena kwa lugha, alafu wewe mwenyewe tena una matatizo. Wakati mwingine Waislamu wanakuja kanisani wanatulia. Wanaona mzee wa kanisa yuko na yeye ananena kwa lugha. Mtu anajua yule mzee ana upako sana. Mchungaji akisema wagonjwa wote wa pressure waje mbele, mzee wa kanisa yule pale, libo nina pressure, na pressure. Ala. Geukie jirani yako mwambie una aibu. Tatizo sio pressure. Tatizo ni mzee wa kanisa, ufahamu wake wa kiroho, hajui kwamba ana mamlaka.
Is a candle in every soul.